Yes, Hamisa Mobetto pia ameongozana na mama yake mzazi na yuko hapa kwa ajili ya Miss East Africa. SamMisago TV tuko hapa pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna update ambayo itakupita hapa kwa wale mastaa wote ambao watapita kwenye hili zulia jekundu kwa ajili ya kuingia kushuhudia kile kikubwa ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya mashindano ya Miss East Africa. Tumemshuhudia Esma Platnumz akipita hapa, lakini pia tumeshuhudia wasanii wengine tofauti tofauti. Burudani kubwa inasubiriwa kutoka kwa msanii Mbosso kutoka kwenye record label ya WCB Wasafi. Pia Ferre Gola kutoka Congo pia ni moja kati ya wasanii ambao wataperform siku ya leo. So Hamisa Mobetto huyu hapa akiwa anaingia Mlimani City na tutazungumza naye pia kuhusiana na hiki ambacho kipo mbele yetu na ni Miss East Africa. Hamisa yuko na mama. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Kwema.
Kwema.
Naona umeongozana na binti leo kwa ajili ya Miss East Africa. Kwanza ulivyosikia kuhusiana na Miss East Africa ulichukuliaje na leo uko hapa una nini cha kuzungumza?
Nimekuja kwa ajili ya kumsupport kakaangu Rena. Yeah.
Huyu wa event.
Yeah.
Zungumza chochote kuhusiana na mashindano haya, yamepata nafasi ya kuwa Tanzania kwa mara ya kwanza.
Mimi ni mama ambaye mtoto wangu ametokea kwenye umisi. So ikitokea event kama hii ni vizuri kusupport wasichana wengine na waandaaji pia, kwa sababu ndio kitu kilichomkuza binti yangu mpaka leo.
Sawa, wanaosema mashindano ya mamisi yamepoteza labda ile mvuto na vitu vingine kama nini.
Nimekujibu, asante. Next time.
Kidogo tu mamangu. Okay, sawa. Mama yake Hamisa Mobetto huyo hapo akizungumza mawili matatu, lakini Hamisa huyu hapa pia tuko naye hapa na anaingia kwenye Miss East Africa, zile fainali zenyewe ambazo zinafanyika hapa Mlimani City. So hivi ndivyo ambavyo Hamisa na mama yake wameweza kufika hapa pia.
Mabinti wanakuwa wanashindania, yaani wanashinda, hakuna binti ambaye sio mrembo. Kila mtu ni mrembo, ila katika mashindano wanachaguliwa binti mmoja ambaye atawakilisha warembo wengine. Na kwenye masuala ya vigezo wanakuwa wanakutanisha vigezo ambavyo binti anatakiwa kuwa navyo ili aweze kushiriki na ili aweze kuwa mshindi. Kwanza at least lazima uwe mrembo kama anavyoonekana, najiamini ni mrembo, lakini at least uwe mrefu kidogo, uwe umesoma, uwe una akili timamu na unajitambua, lakini pia usiwe umeolewa au usiwe unaishi na wanaume, lakini pia usiwe umezaa na vigezo vingine, una heshima, nidhamu. Kama kauli mbiu ya Miss Tanzania inavyosema, urembo ni heshima, lazima uwe na heshima.
Kuna matatizo ambayo yalitokea hapa katika Miss Tanzania mwaka huu, na tukaona mrembo wa Miss Tanzania namba 2 kwenda kushiriki katika Miss World. Wewe kama Miss Ilala unaizungumziaje? Maana baadhi ya washiriki walisema imefanyika figisu na watu shiriki tena kwenye masuala ya Miss Tanzania.
Kuhusiana na matatizo yaliyojitokeza hapa katikati, ni kweli yalijitokeza, lakini sina uhakika sana, na siwezi kuongelea sana kwa sababu I'm not sure. Unajua huwezi kuongelea sana kitu ambacho unakutana nacho, eh? Yeah. Japokuwa kuna misunderstanding between Miss Tanzania Organization na BASATA. I'm not sure sana kuhusu, siwezi kuongelea sana.
Wewe kama mrembo, Miss Tanzania, unaposikia Miss Tanzania amekosa visa ya kwenda kushiriki katika Miss World, inakukata kwa kiasi gani?
Unajua kuna masuala ya mashindano ya urembo, mabinti kama mabinti wao wanapambana wenyewe kufikia ndoto zao, kwa sababu mashindano ya urembo ni fursa kama zilivyokuwa fursa zingine. Sasa unavyoona kwamba binti umepambana mpaka umefikia hatua ya kufika kwenye hatua ya visa, na visa hamna. Unajua kitu fulani ambacho ni kifikiri inakuwa ni ngumu kukielewa, eh. Kwa hiyo inavunja sana moyo. Kwa sababu mabinti wanapambana na mimi wanaamini kwamba urembo ni fursa. Sasa unapofikia pale unamkatisha kufikia yani kama malengo yake yanakuwa inamvunja moyo, kwa sababu kwenye masuala ya urembo hakuna mtu anayemgharamikia mrembo kupata labda dress code, kupata sijui nini, accessories zote mabinti wanajigharamikia wenyewe. Kwa hiyo inakuwa inavunja sana moyo, especially kwa wazazi ambao wanagharamikia mabinti zao, mabinti ambao wanapambana wenyewe kufikia ndoto zao, inavunja sana moyo kwa mtazamo wangu mimi.
Au unaweza kusema kwamba serikali au kamati kuu nzima ya mamisi inashindwa kulisimamia hili swala, kwa sababu visa sidhani kama kwa Miss Tanzania akakosa kweli visa, serious.
Sidhani kama ni kwa mambo nilisema I'm not sure sana, lakini kwa vile ambavyo mimi ninavyoelewa hatuwezi tukakosa visa. Ni ngumu. So kwa kutokana na kuwa kuna misunderstanding kati ya BASATA na Miss Tanzania, that's why ikatokea ile issue ya vile. Lakini hatimaye alipata visa na alienda. Watu hawezi kujua kitu gani kilipelekea mpaka ikawa vile. Lakini sio rahisi kuniambia tu nikosa visa sio jela, no. Kutokana na zile misunderstanding kati ya hizo pande mbili nilizosema, kwa maana ikatokea vile. Lakini kusema kwamba pia amekosa visa, no.
Ukiambia ushauri kitu kimoja katika bodi ya Miss Tanzania, wa admin na wapunguze nini, ungependa kushauri kitu gani?
Kwa mtazamo wangu mimi kwenye bodi ya Miss Tanzania, kwanza they have to have good negotiation kati ya BASATA na wao, kwa sababu wasipokuwa na mahusiano mazuri kati ya pande hizo mbili wanaweza kuwaathiri sana warembo. Tukichukulia mfano this time Miss World anayewakilisha Tanzania, Miss World alivyokuwa anaenda, tunaona mkanganyiko uliotokea hapa katikati. Ukiangalia huyo Miss World wakati anaondoka, kuna hao wengine ambao wanashiriki wanaenda Miss Tanzania. Kutokana na ule mkanganyiko unaotokea pale katikati, wanakuwa wanavunja moyo warembo wengine ambao wanakuja. Kwa hiyo mimi kama mimi nawashauri kwamba wanapoandaa mashindano watakiwa wajipange. Ukiangalia waandae vitu vingi, wale wafanye maandalizi mazuri kwa ajili ya mashindano. Wasipofanya maandalizi mazuri, yani kuanzia kupatana kwao wao na BASATA, ili watengenezee platform nzuri warembo wanaposhiriki masuala ya urembo. Wasivunje moyo, mabinti wanapambana. Unajua sasa hivi kuna ajira, eh? Ajira ndio hizi hizi, urembo ni fursa. Sababu kwa kupitia urembo tunaona watu wengi sana wanapata fursa katika jamii, kina Jokate, kina Basila Mwanukuzi, wako wengi. Kwa hiyo wasiwavunje warembo moyo. Yaani wao wanatakiwa wawe mstari wa mbele kwa motivate kwamba kwa kupitia urembo wanaweza kufanya kitu fulani, lakini wasipokuwa na good negotiation kati ya wao na BASATA inakuwa wanawaaffect warembo kwa namna moja au nyingine.
Okay, kabla tujakuacha uende ndani ukashuhudia jinsi mtanange utakavyoendelea, ningependa kujua karata yako unaitupa kwa nani leo?
Of course nyumbani ni nyumbani. Ya kwangu mimi kwa anayeshiriki Tanzania.
Okay. Anyways, tunakushukuru sana kwa time yako.
Asante.